Nite KBD Msafi official PD in town, almaarufu kama KBD Mastori ama KBD Minanda. E bwana, kunipata mimi unanicheki kwa kutumia Instagram, unaandika KBD Msafi TZ unanipata. Leo nimekuja na kitu kizuri sana kwa ajili yako ambacho kitakufanya wewe usonge mbele zaidi. Ni kitu kizuri sana. Cha msingi nikwambie subscribe ili tuendelee kuishi pamoja, uendelee kudhamini vipindi zaidi vinavyokuja. Bwana, siku ya leo nataka nikuletee sifa ambazo mwanaume anazipenda. Yaani mwanaume anapenda sifa fulani hivi, kwa kweli akipata mazingira kama hayo hapo ni ngumu sana kuchiti mwanangu. Design nikwambie tu wanaume kawaida tunapenda vitu fulani hivi kutoka kwa wanawake zetu. Kwa hiyo nakuwekea hapa leo vile vitu vyenye tunavipenda, alafu na wanawake kwa kweli wanatakiwa wavifanye ili kwamba sisi tusichoropoke. Kwanza nianze na sheria ya upendo, lazima ienezwe na kulindwa ipasavyo kabisa katika kila uhusiano. Pengine wanawake si rahisi kudanganya wakati wanapewa upendo na heshima. Bila shaka wanawake siku zote ndio watunga sheria, wasimamizi wa mahusiano yanayoongoza kwenye ndoa. Kwa upande mwingine, wanaume ni waanzilishi tu na watekelezaji wanaofikia kilele cha uhusiano. Mwanaume hawezi kumwacha wala kumsaliti mwanamke mwenye sifa hizi zifuatazo. Basi kaa na mimi hapa nikwambie sifa zenyewe ni zipi, alafu kitu cha msingi nikwambie subscribe ili niendelee kukupa mambo mazuri zaidi kutoka hapa KBD Msafi TZ Media. Wanaume huwa tunaonyesha upendo bila masharti. Upendo usio na masharti, yani hulka kabisa, yani hulka ya mahusiano mwenyewe unajua kabisa ni mwanangu. Lakini sasa niende moja kwa moja yani na kitu cha kwanza kuhusiana na mahusiano yenye hawezi kuvunjika kutokana na vile venye anaweza kufanya sifa zake mwanamke mpaka mwanaume asitoke kwenye mikono hiyo hapo. Moja, mwanaume huwa anapenda kujaliwa bwana. Kwa hiyo sifa ya kwanza mwanamke ambaye nimekwambia lazima awe ni mtu wa kujali sana kuhusiana na mume wake, na pia awe ni mtu wa kutengeneza maslahi ya pamoja. Wanawake wengine bwana, unaweza ukawa mwanaume unapambana unaleta mpunga nyumbani. Wanaume wengine kama mimi tumejaliwa kupeleka hela nyumbani, na tukiondoka asubuhi tunaondoka kama tulivyo. Unaacha mpunga nyumbani, sio mtu ambaye anakwenda kupeleka nyumbani kwao pesa, anajenga nyumbani kwake na kidogo wanazungumza kwa kupatana na mume wake kupeleka nyumbani kwa mwanamke. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mwanamke ambaye ni ngumu sana kuachwa na mwanaume ni hiyo, kusikiliza mume wako na kuonyesha namna ya kujali. Lakini sifa ya pili, mwanaume huwa anapenda mwanamke anayeridhika. Anaridhika kivipi? Yaani hata ikitokea leo mpunga ni mchache sana umeingia nyumbani, sio mtu wa manunguniko na maneno maneno. Huwa mwanaume anapenda sana mwanamke mwenye kuridhika na kile kidogo tulichokipata. Kama leo hatujapata kama jana, ama leo tumepata kidogo zaidi ya jana, basi unaridhika na unamshukuru Mungu. Hicho ni kitu kizuri ambacho mwanaume anapenda kabisa kutoka kwa mwanamke wake. Hiyo ni sifa ya pili ya mwanamke ambaye ni ngumu sana kusalitiwa na mwanaume wake. Na sifa ya tatu, wanaume wengi wanapenda mwanamke mwenye shukrani. Hata kama umeletewa zawadi ni ndogo, haifanani na wewe ulivyo, lakini unashukuru kwa kidogo, basi wanaume wengi sana wanapenda kushukuriwa sana. Ukimwambia asante sana mume wangu, zawadi hii nimeipenda kwa kweli, kesho akirudi kazini atafanya vizuri zaidi. Japokuwa atakuwa anajua kabisa hii zawadi haijamfurahisha mke wangu kwa kiwango kile, lakini kwa sababu umeonyesha roho ya kufurahia kile kitu ambacho umepewa, basi mwanaume anapenda sana. Na hiyo ndio sifa yetu iliyofuatia ambayo ni sifa ya tatu.
Na sifa ya nne ni kwambie tu, wanaume wengi wanapenda mwanamke mwenye furaha wakati wote. Ukiwa ni mwanamke mwenye furaha wakati wote, hauruhusu huzuni nyumbani. Kwa kweli mwanaume anapenda mwanamke wake awe mwenye furaha sana. Siku zote furaha ni kama pambo la nyumba, yaani nyumba yenye furaha hata Mungu anaibariki. Kwenye vitabu vya dini imeandikwa hivyo. Kwa hiyo mwanaume anapenda nyumba yenye furaha. Kwa hiyo mwanamke ukiwa na furaha, kwa kweli mume wako ni ngumu sana kwenda kutafuta furaha nje, kwa sababu kabisa anajua kwamba furaha ya mke wangu ndiyo faraja yangu. Hata akitoka kazini amechoka, kwa tabasamu unampokea, unamfurahia. Kwa kweli hicho ni kitu kizuri sana, na hiyo ndiyo sifa ya nne ya mwanamke. Na sifa ya tano ni kwamba wanaume wengi hatupendi wanawake zetu wawe na mawasiliano sana na wanaume. Yaani hata kama ni rafiki yako ulisoma naye, sijui ulifanya nini, sijui unafanya naye kazi, huwa wanaume hatupendi sana mawasiliano. Anawasiliana na wanaume wengi kuliko wanawake. Kwa hiyo hiyo ni kati ya vitu ambavyo wanaume wengi huwa hatuvipendi. Na sifa nyingine tena ambayo hatuipendi wanaume ni ile ya unamwongelesha mwanamke alafu yuko bize na simu. Hata kama una house girl nyumbani, ni muhimu sana kuchukua maji na kumpelekea mume wako bafuni, kumpa mswaki na vingine vingi. Pia hata kufua nguo za mume wako, kwa kweli ni nzuri sana kufua nguo za mume wako wewe mwenyewe na za kwako. Kama ni za watoto sawa, mpe house girl, lakini nguo za kwako mwanamke na za mume wako inakuwa ni nzuri sana kuzifua mwenyewe, labda kama umetingwa sana, lakini kama boxer na kaptula nyingine mbalimbali na kama vivesti vya ndani, hivyo ni vitu vya kufua mwanamke wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni sifa pia ya sita ambayo wanaume wengi tunapenda. Lakini pia kuna sifa nyingine ambayo wanaume wengi tunaipenda. Kwa mfano, leo ukimfungulia mke wako ofisi, ukampa afanye kazi na faida anayoipata anaileta mezani na mnafanya maendeleo yenu ya kimaisha kwa pamoja, inakuwaga ni nzuri sana, na mwanaume kwa kweli huwa anapenda mwanamke wake wa namna hiyo. So watu wengi wanapotea wapi? Unakuta mwanamke umemfungulia biashara, pesa yote anayoipata anaipeleka kwenye mawigi, kwenye nguo zake, hawezi hata kumlipia ada mtoto shuleni. Hiyo ni kitu ambayo pia wanaume wengi hawapendi. So sifa nyingine ya saba ni hiyo, mwanaume anapenda mwanamke mwenye hata akipata chochote anakileta mezani pia. Mme wangu umepata kiasi gani? Mimi nimepata kiasi hiki hapa, tufanye nini? Tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Mnakaa mnajadili, inakuwa fresh sana. Lakini sifa ya nane hii inakuwa ni ngumu sana, mwanamke kuwa cool, yani mwanamke kuwa mtulivu. Wanawake wengi wanaongea sana, wanaongea sana. Kwa mfano leo mambo sio mazuri, mpaka wazazi nyumbani watajua kwamba sasa hivi mambo sio mazuri. Kwa hiyo hiyo pia ni kati ya vitu ambavyo wanaume wengi hatupendi. Hatupendi mwanamke anayebwabwaja sana. Mwanamke anatakiwa awe na kiasi na mipaka, anafanya vitu vyake kwa siri, hata kama mambo ni magumu asemi nje. Inakuwa ni tamu sana, inakuwa ni fresh sana hiyo. Lakini pia sifa ya tisa, mwanaume huwa anapenda sana mwanamke mwenye kuangalia picha ya mbele sana. Hata kama leo hamna biashara nzuri, lakini unaanza kumshauri mwanaume wako ama kumfariji katika jambo fulani, unamwambia bwana, baba fulani, najua siku moja tutanunua gari yetu, tutatembea vizuri, ama siku moja tutakuja kumiliki mabasi ya kupeleka hata mikoani, kwenda Tunduma, kwenda Mbeya, kwenda Dar es Salaam, kwenda Mwanza, Musoma huko mpaka na kadhalika, Arusha. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa mwanamke kuwa na picha ya kesho. Hata kama hamna pesa, unakuwa na picha ya kesho, alafu kile kidogo mnachokipata una make sure kama mwanamke unakibana na kinaweza kutunzika pia. Maana unaweza ukakibana ukaenda kununua mawigi na madera. Unakuwa unakitunza kwa ajili ya siku zijazo za usoni. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya tisa pia ya mwanamke ambaye ni ngumu sana kusalitiwa. Na ya mwisho niseme tu, wanaume wengi wanapenda sana, yani tunapenda sana mwanamke mwenye mapenzi ya kweli, mapenzi ya kweli, alafu anayejali kuhusiana na upendo ambao umemwonyesha, anayeheshimu maamuzi yako wewe ya kumuoa yeye kuwa mke wako, anayeamini kabisa kupitia wewe na yeye mnaweza mkatoboa, anayeamini kabisa kwamba hakuna mwanaume Mwingine duniani anayeweza kumuoa ila ni wewe ambaye umemuoa. Kwa hiyo wanaume wengi wanampenda sana mwanamke ambaye ameamua kwa dhati kumpenda mtu mwenye mapenzi ya ukweli, mwenye ameamua kabisa kutoka moyoni kuwa na yeye. Kwa hiyo wanaume wengi tunapenda hivyo. Pia na nyongeza tu niseme, wanaume wengi tunatamani wanawake zetu kuwa kama sisi, yani sio kuwa kama mimi naye mwanaume, hapana, yani kuwa sawasawa na vile venye natamani mimi. Kwa mfano, na mtu mwingine anatamani mke wake kabla hajaingia ndani anapokelewa na busu kubwa kabisa la moto mlangoni, au anapigiwa pigiwa simu, baba vipi, unaendeleaje huko kazini, kazini kwako kuko poa vipi, wateja wapo? Wateja kama hawapo anakwambia Mungu atawaleta. Wanaume wengi wanapenda hivyo. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo pia vinamfanya mwanamume amisi sana mke wake na kutotoka nje kabisa. Bwana, nikwambie tu kama mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, nikwambie fanya kitendo cha kishujaa kwa kusubscribe, like, comment nini umejifunza kutokana na mazungumzo yangu leo mimi na wewe. Alafu ukitaka kunipata mimi, njoo kwa Instagram, andika KBD MSAFI TZ, utanipata huko, na stori zinaendelea ni nyingi zaidi, na kaa na mimi nami nitakufurahisha zaidi. KBD vunja bei. Sasa tumevunja bei kweli kweli. Kwa msimu huu wa sikukuu tunakuletea punguzo la 25% kwa bei ya rejareja ya vitenge, na kwa bei ya jumla tunakuletea punguzo la 30% kabisa. Vitenge vyetu ni kutoka Kongo na Burundi. Sasa tunasambaza vitenge vyetu Singida, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Wahi mapema, maana ofa hii ni ya msimu huu wa sikukuu pekee. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0683779999 au 0763488266. Nyote mnakaribishwa.
Kwa mastori mbalimbali yanayotrend mtaani kwenye mitandao mbalimbali, KBD MSAFI TZ nambari moja kabisa kwa ajili yako. Kuna habari mbalimbali kutoka hapa KBD MSAFI TZ za mastaa mbalimbali wanaofanya vizuri, ni nani kufanya nini na wakati gani. Kitu cha msingi subscribe, endelea kuishi na sisi kama vipi ama nini.